Ni furaha kutoka kwa wanawake wa kata ya Busale hapa wilaya ya Kyela mara baada ya Mwenge wa Uhuru kuzindua mradi wa maji katika kata hiyo ambao unakwenda kuondoa adha kubwa upatikanaji wa maji ambao hapo nyuma walikuwa wanalazimika kusafiri zaidi ya maili 10 ili kufikia mto Kiwira kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Wakizungumza baada ya Mwenge wa Uhuru kuzindua mradi wao, wameshukuru serikali ya awamu ya sita na kueleza kwamba huu ni wakati wa kuendelea kupambana na magonjwa mlipuko ikiwemo kipindupindu ambayo yamekuwa akiwasumbua wananchi wa kata hiyo kwa muda mrefu.
Hata nikienda mtoni kuchota ni maili kama 10 kwenda kuchota maji Kiwira. Nikitoka huko mpaka nanaswa vibao kama nimefumaniwa. Lakini kwa sasa tunamshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kutupa mradi wa maji. Yaani ametutua ndoo kichwani tusiokuwa hatustahili. Kijiji cha Lema tumefurahi sana, amewezesha kina mama. Tunakuwa tunaolewa hatuna maji. Mpaka leo hii ndio hii tunapata maji, neema. Mpaka Mwenge umekuja kuzindua. Tunauona hapa, tunashuhudia, tumefurahi. Yaani tumefurahi sana, tunapiga mpaka chini magoti kina mama.
Tulikuwa na changamoto ya maji, tulikuwa tunapatwa na magonjwa ya kila aina kupitia maji, hatukuwa na maji. Lakini tunamshukuru Mungu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametutoa ndoo maji kichwani. Tunamshukuru huyu mama. Mara tulikuwa tunaenda mtoni mbali sana kule, tulikuwa tunakufa, watoto walikuwa wanakufa, lakini saizi tunamshukuru mama yetu.
Tatizo hili la maji lilikuwa wakati mwingine tunakutana na magonjwa hata ya milipuko, ni kwa sababu maji tuliyokuwa tunakunywa yalikuwa si maji rafiki. Lakini kuanzia sasa tunaiahidi serikali ya awamu ya sita kwamba hamtasikia mlipuko wa kipindupindu wala mlipuko wa magonjwa ya aina yoyote katika kijiji cha Lema, kwa sababu sasa wameanza kupata maji mazuri na salama.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, mradi huu unatekelezwa kwa fedha ya mfuko wa taifa wa maji ambapo ulianza tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2022 na unatarajiwa kukamilika tarehe 25 mwezi wa 11. Mradi haukukamilika katika kipindi hicho kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo. Awali kabisa mkataba ulisainiwa ili kutekelezwa pamoja na VAT kwa shilingi milioni 490, lakini ulishuka na kutekelezwa kwa milioni 415 bila VAT.
Na mradi huu, ndugu kiongozi, ni mradi ambao wananchi hawa wa kijiji hichi cha Lema ulikuwa ni kilio chao na kipaumbele chao. Leo hii tunayo furaha kwamba mradi huu umekamilika na wananchi wameanza kufurahia mradi huu wa maji kwenye kijiji cha Lema. Kwa namna kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yote ya awamu ya sita kwa kuweza kulifanikisha hili katika kijiji cha Lema. Sasa naomba nikukaribishe ili uweze kukagua na kisha kutuzindulia mradi huu wa maji katika kijiji cha Lema.
Mwenge wa Uhuru utazindua.
Kutoka hapa wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Enoch Kifumbo wa W News.